At the same time, there were tax proposals which were retained in the Finance Bill 2026-2027, starting with the 31% cap on gratuity exemption, which was limited to the basic salary right now. Non-residential rental income tax regime was also retained now, meaning that landlords will have to register. Landlords must register, not will have, but will be forced to register. 1.5% withholding tax on scrap metal, which will now formalize the informal sector. They talk about 20% withholding tax on bet winnings, which was reinforced for lotteries. At the same time, tax amnesty extension was also retained in the Finance Bill 2026, in which liabilities up to 2025, or rather December 2025, 30th December 2025, where will be covered during the amnesty. Indirect transfer for capital gains was also retained in the Finance Bill 2026-2027. Now, what awaits this Finance Bill for it to become a law is for President William Ruto will be assenting to this bill, and then later on it will be a law that will be used for the next one, I mean, for the financial that is starting by the end of June this year. Now, it talks about the budget, which is close, a budget of 4.8 trillion shillings that the state intends to use its money. So ni kwamba kumaanisha kwamba kama ishapita tayari ni kwamba bas zile proposal ambazo ziko pale, lakini nilikuwa namsikiza Kuria Kimani ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti pale katika bunge la kitaifa akisema kwamba walizungumza na Wakenya na kwamba Wakenya maoni ambao waliyatoa pale wakati wa public participation basi they have been considered very well. Kwa hivyo cha muhimu sasa wewe Mkenya na mpiga kura ni uingie pale siku ya jana uangalie mbunge wa kwako kama alipiga kura ya la ama alipiga kura ya kupitisha mswada wa kifedha. Kwa hivyo kuna viongozi ambao wametoka pale upande wa serikali wakisuta wale ambao wametoka upinzani wakisema kwamba hawana ule, hawaelewi kile ambacho kiko pale katika ile finance budget. Kwa hivyo ndio maana wengine wakipinga kwamba hawajui baadhi ya proposals ambazo ziko pale ndani. Kwa hivyo ni nipe nikupe, ilikuwa ni nipe nikupe kule bungeni siku ya Thursday wakati wa kupiga kura zile za kupitisha Finance Bill 2026-2027.